E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, tupo Kibamba na tumekuja Kibamba kwa ajili ya kushusha kiota fulani. Sasa leo bwana, kwanza kabisa nataka niwatoe uoga wadau wangu ambao mnatamani kujenga nyumba za ghorofa lakini mmekuwa mkiogopa sana. Mimi kwenye hii project nitawatoa uoga kidogo. Tuna project ya ghorofa ambayo yenyewe ina vyumba viwili tu. Kuna chumba kimoja chini ambacho ni master, kuna chumba kimoja juu na chenyewe ambacho ni master. Kwa hiyo ramani yetu ni hii hapa. Hii ni body structure kwa maana ya muonekano wote, yaani kwa maana hii nyumba unayoiona hapa, hiki kidudu unachokiona hichi kibiriti hichi kinakuja kukaa hapa. Kwa hiyo hapa ndo kitatoka kitu hiki hapa, lakini pia kwenye swala zima la floor plan, hapa ndo wadau wangu ningependa mjifunze kutokana na hii floor plan yetu. Hii floor plan ina kwanza ukubwa wa eneo wa hii nyumba inakaa kwenye ina ukubwa wa mita 11 kwa 13. Kwa hiyo ukiwa na kiwanja kuanzia cha 15 kwa 15 na kuendelea, hii nyumba unaweza kuijenga. Na hii ni floor plan ya chini, na kwenye floor plan yetu ya chini hapa kuna garage, alafu ukitoka garage hapa kuna sitting room, ukitoka sitting room hapa kuna open door ambayo inakupeleka moja kwa moja kwenye dining. Alafu kwenye dining hapa nako kuna open door ambayo inakupeleka kwenye kitchen, alafu kuna kitchen store yuko pembeni na huku kuna mlango wa kutokea uani. Lakini ukirudi tena sitting room hapa kuna corridor ambayo hii corridor inakupa access ya moja kwa moja wewe kwenda kwenye public toilet ambayo ni hii hapa. Ukitoka kwenye public toilet alafu huku ndo kuna chumba ambacho ni master na choo chake ni hiki hapa. Kwa hiyo kwenye floor plan ya chini iko hivi, na kwenye floor plan ya juu kwa maana ya kwenye hiyo ghorofa yenyewe sasa kuna chumba kimoja tu ambacho kipo upande mmoja ambacho ni master bedroom, ina dressing room pamoja na choo chake, lakini pia ina balkoni yake kwa mbele, ndio ile baraza ambayo umeiona imetokeza kwa mbele. Lakini tukija sasa kwenye swala zima la hii nyumba muonekano wake kwa maana ya body structure, body structure zake ni hizi hapa. Hii ni sehemu ya mbele na hii ni sehemu ya ubavuni kwa mbele na hii ni sehemu ya nyuma na hii ni sehemu ya nyuma. Unaona namna ambavyo ilivyo, ile gereji yetu hii hapa, ile balkoni yetu ya chumba kimoja cha juu ni hiki hapa, na hizi ni nguzo ambazo baadaye unaweza ukazifanyia nakshi nakshi ama decoration yoyote. Kwa mpaka hapo nadhani umepata picha kwamba hii unayoiona hapa ndio itakayokuja kukaa hapa. Sasa wazo langu na maoni yangu na ushauri wangu kwa wadau ambao labda mko nje ya nchi, unatamani kufanya kitu lakini unaogopa, labda ndugu alishakupiga, mafundi labda alishakupiga, usihangaike. Mr House Decoration nipo na nipo kwa sababu ya wewe, unatakiwa kunitumia mimi. Kwa hiyo nitumie mimi kwenye ujenzi wako na kila kitu kitaenda vizuri. Tuna ofisi zetu ambazo zinapatikana Mbezi kwa Msuguri. Ukifika kwa Msuguri, ukipiga simu ama ukiuliza bodaboda yoyote anakuleta mpaka kwa Mr House ofisini kwake. Kwa hiyo ni watu ambao tuna kampuni ambayo iko registered kabisa kiserikali, inatambulika, tupo tuna ofisi. Kwa hiyo hapa ukiweka hela yako haupotezi. Kama udada mwenyewe hayupo, yupo South Africa, lakini amemtumia Mr House Decoration, lengo na dhumuni akirudi walau aanze apate pa kuanzia. Na kama bado utakuwa huja subscribe, fanya subscribe, lengo na dhumuni uweze kujionea hii project tutakapokuwa tunaanza nayo mpaka tutakapokuwa tunaimaliza kwa stage baada ya stage. Tutajenga mpaka msingi, tutawaonyesha namna ambavyo tunavyoanza kujenga mpaka msingi wetu utakapokuwa umekwisha. Lakini pia nitatoa budget ya hii project kuanzia kwenye msingi na kutengeneza lile boma mpaka kwenye kumwaga slabu yake, kwa sababu watu wengi wanatamani vigorofa, lakini walio wengi wamekuwa wanaogopa. Na wanaogopa kwa sababu gani? Ghorofa ina vitu viwili vigumu. Kitu cha kwanza ni kutoka kwenye msingi. Kwenye msingi mara nyingi ghorofa huwa ina kosti pesa nyingi sana, na ukitoka kwenye msingi unapoanza kunyanyuka hapo unakuwa kama unateleza, lakini unapokuja kwenye kumwaga jamvi lile la katikati kutenganisha nyumba ya chini na ya juu, na kwenyewe hapo kunakuwa kidogo kuna heka heka. Kwa hiyo stage ni mbili tu ambazo ukizimudu basi unaweza kumiliki ghorofa yako, haswa hivi mini ghorofa. Hizi ghorofa ndogo ni very affordable. Naitwa Mr House Decoration. Namba zangu za simu ni 0659877756. Hiyo imeingia sauti.